DSM Ustawi Digital, jamii yenye ustawi, furaha yetu.
Ndugu wanahabari, habarini wakati huu. Naitwa Michael Salali, ni mkurugenzi wa taasisi ya Foundation for Disabilities Hope. Ndugu wanahabari, tumekutana wakati huu kwa ajili ya kuzungumza jambo moja kubwa ambalo limefanyika na limekuwa mbele yetu. Ndugu wanahabari, tutakumbuka kwamba Tanzania na serikali yetu imekuwa inafanya michakato mbalimbali ya kuhakikisha ya kwamba makundi ya watu wenye ulemavu yanaweza kuhudumiwa na kupata ustawi kupitia nyanja mbalimbali. Na jitihada mbalimbali zimefanyika chini ya serikali yetu kuhakikisha kwamba masuala ya watu wenye ulemavu yanaweza kushughulikiwa kikamilifu. Ndugu zangu wanahabari, tutakumbuka kwamba serikali imekuwa sikivu na imekuwa ikisikiliza maoni na mapendekezo mbalimbali ya makundi ya watu wenye ulemavu pindi inapokuwa inahitajika na kufanya maboresho ili kuhakikisha kwamba kundi la watu wenye ulemavu linaweza kusimama na kuweza kupata ustawi wa haki kama makundi mengine. Nakumbuka kwamba hivi karibuni tumezindua mpango wa kitaifa wa haki na ustawi kwa watu wenye ualbino ambao umeratibiwa na kusimamiwa kikamilifu na chini ya ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi ya Ajira na Watu wenye Ulemavu. Lakini pia tumezindua kanzu data ya watu wenye ulemavu ambayo kimsingi inakwenda kutoa taswira ya mwelekeo mpana wa ujumuishwaji wa huduma kwa watu wenye ulemavu. Watu wenye ulemavu kwa muda mrefu walikuwa wakiomba serikali yetu kufanya mapitio upya ya sera yetu ya huduma kwa watu wenye ulemavu, ambayo sera hii ya mwaka 2004. Serikali yetu imekuwa sikivu na mwaka 2023 ilianzishwa mchakato wa kufanya mapitio ya sera ili tuweze kuwa na sera ambayo inakidhi mahitaji ya sasa ya watu wenye ulemavu. Sisi kama watu wenye ulemavu tunachukua fursa hii muhimu kupongeza sana serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na jenerali wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, kwanza kwa kusikia maombi ya watu wenye ulemavu na kuyafanyia kazi na kuruhusu mchakato sasa wa mapitio ya sera hii ya maendeleo na huduma kwa watu wenye ulemavu. Serikali yetu imekuwa sikivu na sasa mchakato huu ulianza rasmi mwanzoni mwa mwaka 2023 na hatimaye umekwenda na kufika kwenye hatua nzuri ambapo sasa makundi mbalimbali ya watu wenye ulemavu yamekwisha kupitia na kutoa maoni, na hii ni kiashiria muhimu cha kwamba yale maombi ambayo watu wenye ulemavu wamekuwa wakiyaomba yameweza kutekelezwa kikamilifu na serikali yetu. Sisi kama watu wenye ulemavu tunachukua fursa hii muhimu kupongeza sana jitihada hizi kubwa muhimu zinazofanywa na serikali yetu kwa kushirikiana pia na watu wenye ulemavu wenyewe. Serikali yetu imekuwa sikivu na imekuwa shirikishi. Hakuna ambacho kimefanyika bila kuhusishwa watu wenye ulemavu kwenye michakato yote ya michakato mbalimbali ya ajenda za katika utekelezaji wa ajenda za watu wenye ulemavu. Nichukue fursa hii kupongeza sana ofisi ya Waziri Mkuu. Pongeza sana Mheshimiwa Waziri Mkuu kwa ofisi yake kuwa mratibu mzuri wa mchakato huu wa sera. Nipongeze sana viongozi walioko chini ya ofisi ya Waziri Mkuu wakiongozwa na Mheshimiwa Waziri Mheshimiwa Ridhiwani Kikwete kwa kusimamia vyema mchakato huu wa kuhakikisha kwamba tunakuwa na sera inayokidhi mahitaji ya watu wenye ulemavu. Lakini pia tupongeze mkurugenzi wa kitengo cha watu wenye ulemavu Kaka Maftaha kwa kusimamia vyema maelekezo yote ya serikali na kuhakikisha kwamba watu wenye ulemavu wanaweza kupata ushiriki wao unaweza kuwa kwa pamoja katika kusimamia swala hili la sera. Ndugu zangu wanahabari, sisi kama watu wenye ulemavu tunaendelea kufurahishwa na jitihada mbalimbali ambazo zinafanywa na serikali yetu ya awamu ya sita katika utatuzi wa changamoto za watu wenye ulemavu. Tunaridhishwa na tunawaomba wadau wengine kuendelea kujifunza na kuona namna gani serikali yetu inavyochukua hatua mbalimbali Katika utatuzi wa changamoto za watu wenye ulemavu. Ndugu zangu wanahabari, kwa kumalizia, niwaombe sana watu wenye ulemavu tuendelee kutoa ushirikiano kwa serikali yetu ili yale ambayo tunadhani yanaweza kuwa ni sehemu muhimu katika maboresho ya kuhakikisha kwamba haki zetu na maoni yetu yanachukuliwa, basi yaweze kufanyiwa kazi na serikali yetu, kwani serikali yetu imekuwa sikivu na mara zote tunapobisha hodi katika kupeleka mawazo na mapendekezo mbalimbali, serikali yetu inachukua na kuyafanyia kazi. Nitumie fursa hii kwa mara nyingine tena kumpongeza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa moyo wake wa upendo kwa watu wenye ulemavu. Tumeona dhahiri kwamba Mheshimiwa Rais amekuwa akiguswa na amekuwa akichukua hatua kuhakikisha kwamba watu wenye ulemavu wanaweza kutatuliwa changamoto yao. Tumeona serikali yake ya awamu ya sita imeshatoa ruzuku kwa vyama vya watu wenye ulemavu. Hichi ni kiashiria muhimu cha usikivu wa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa makundi ya watu wenye ulemavu. Asanteni sana. Mungu ibariki Tanzania, Mungu abariki watu wenye ulemavu. Asanteni kwa kunisikiliza.
DSM Ustawi Digital, jamii yenye ustawi, furaha yetu.